Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nimepewa fursa ya kuweza kujitambulisha, lakini alhamdulillah sina jipya, sababu yote yameshasemwa. Mimi kwa jina naitwa Samir kama mlivyosikia, niko na mwenzangu anaitwa Juma Kibwana. Ni vijana ambao tuliamua, tulijitolea kwa ajili ya kuzunguka nchi nzima, sio Zanzibar tu, nchi nzima, bara pamoja na visiwani. Nakumbuka jambo hili tulianza mwaka juzi. Sisi tuko pale Ilala Sheikh Shamba, Dar es Salaam, chini ya shekhe wetu anaitwa Shekhe Ashraf Chendi, ndipo tunaposoma pale makamati haya. Lakini baada ya hapo tukamwambia shekhe, tunatamani sana kuzunguka kuhamasisha wenzetu, yaani tuwahamasishe vijana, ima wakikubali waje wasome hapa au wasome popote pale, lakini alhasuli wasome, kwa sababu tukienda kwenye hadhara, kwenye maulidi, mara nyingi tunakuta vijana kama hivi wakubwa wanasoma maulidi, tunapiga kasida, lakini ikifika muda wa darasa, mkienda madarasa mnakuta watoto wadogo kama hao. Sasa wale vijana wako wapi? Tukasema basi tutoke ili tukahamasishe, tukashabihisha wenzetu. Akakubali, akasema basi anzieni wilayani Kondoa. Tukaenda kuchukua barua BAKWATA moja kwa moja Dodoma, makao makuu kwa Sheikh Mustafa. Tukamwelezea Sheikh Mustafa, alishangaa sana na alistaajabu sana. Kazi mliyotaka kufanya ni kazi kubwa, je, mnamfadhili? Tukamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema dhamana Allahu liman kharaja fi sabilillah. Allah subhanahu wa ta'ala anawapa dhamana watu ambao wameamua kutoka kwa ajili ya Allah. Tukamwambia sisi tunaamini vidume wapo, sisi Qur'ani hii ndio itatupeleka kote. Kweli tukaanzia pale Dodoma, tukaenda Singida, tukaenda Tabora, kuanzia Igunga, Nzega. Tulikuwa hatupajui, lakini kwa sababu hii Qur'an tumefika Kahama, Shinyanga, Bariadi, Musoma, Mwanza, Geita, Kagera. Kagera ni mbali kweli kweli. Tukarudi, kuna sehemu moja ni Tarumzewe, njia panda pale. Kurudi hivi Kahama, lakini pale unakata moja kwa moja, kuna sehemu inaitwa Kakonko, Kibondo, Kasulu, moja kwa moja Kigoma mjini. Ule bwana nadhani ndio kwao Kasulu, Ujiji. Tukafika kwa ajili ya Qur'an, tunashadihisha. Watu wakawa wanashangaa, mashehe wanashangaa, ni vijana mpaka mmefika Kigoma huku. Ni vipi? Yaani ni kitu gani ambacho mnacho? Ni kitu gani kimewashawishi? Tukamwambia ni Qur'an. Tukarudi, tukaanza Iringa, tukaenda Njombe, tukaenda Songea, tukarudi, tukaenda Mbeya, Tunduma, Sumbawanga. Tukarudi. Tulivyorudi tukazunguka ile ile Dar es Salaam. Sasa tukasema twendeni Zanzibar. Japo tunajua kwa kweli, wallahi wa billahi taala, Zanzibar mmejaliwa kweli kweli.
Takbir. Allahu Akbar.
Yaani kuna mashehe kweli kweli. Uislamu uko juu kweli kweli. Tukienda sehemu zingine kama Songea kule, Njombe au Iringa au pale Kahama, shekhe ukifika hata kwenye sehemu za hoteli za kula unatafuta Muislamu ni yupi. Hata ile kanzu, kuona kanzu kama hivi unapata shida, labda uende msikitini ndio ukute mtu amevaa kanzu. Ni mtihani. Na mkionekana tu mna kanzu, watu wanasema haya Waislamu hao hao na salamu alaikum, yaani watu wanawashangaa. Basi tumekuja Zanzibar, tumekuta Allah, subhanallah. Tumezunguka Unguja mwaka jana, mwaka juzi, tukaenda Pemba. Alhamdulillah. Mimi wallahi wa billah, mimi nasemaga hivi, Zanzibar Allah amewajalia. Kwanza watu wakubwa wapo hapa Zanzibar waliozikwa.
Mpaka leo mnaendeza dini, mnaendelea kwenda mbele. Lakini tunachokiomba sisi, kwa sababu tumeamua kutoka kuhamasisha vijana tudumu hivyo hivyo kusoma Qur'an, tuipendeni Qur'an. Na nyinyi siku moja fanyeni ziara kuja kwetu Kondoa moja kwa moja, mfanye ziara ili mjifunze mambo mengi. Allah anasema siru fil ardh, mtayaona mengi kule, mengi kweli kweli. Huko kuna mambo ya ajabu. Qur'ani hii kuna sehemu nyingine tulifika, Sheikh anaswalisha, anasoma kul huwallahu ahad, anasema nyami yalidi wa nyami yuladi wa nyami yakul lahu kufuwan ahad. Sasa ulize nyami yalidi wa nyami yuladi wa nyami yakul lahu ndio nini? Huyo ni Sheikh na ni imamu. Unakuta mwingine anaadhini, anapiga adhana mfika katikati kwanza akakaa mpaka akakohoa akamaliza ndo akarudi hapo akaendeleza ile adhana. Kwa ukitembea mtaona mengi. Kwa sisi kwanza nimesimama ili kutoa shukurani tu ili mturuhusu, sababu kesho tunaondoka mapema na kesho kuna shughuli ya Maulid. Sisi tuko Kondoa, mimi kijiji kinaitwa Itasu. Itasu. Yule bwana kijiji kinaitwa Mloa. Kwa hiyo inshallah. Na nimefurahi pia kuna watu wa Kondoa wengi hapa, nyinyi hamjui labda. Huyu bwana anaitwa Ibrahim. Huyu bwana kwao ni sehemu sasa hivi ni wilaya mpya inaitwa Bukulu. Huyu bwana ni wa Kondoa. Nimesoma naye chuo kimoja kwa Sheikh Ramadhan Sungu, kama mnamsikiaga Sheikh Ramadhan Sungu, tumesoma naye. Alikuwa ananifundisha mambo ya nahau huyu bwana. Ni mtaalamu sana wa nahau. Kwa hiyo kaja kuongeza vitu. Lakini vile vile yule bwana naye ni Kondoa. Pale Kashi pale. Kwa hiyo wote ni watu wa nyumbani. Kwa hiyo inshallah tunashukuru kwa haya machache, tulipokosea tusamehe. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ndio faida ya kumkaribisha mgeni, unapata mambo mengi. Takbir. Tumefahamu vijana, kwani vijana wetu wametembea nchi mzima kwa ajili ya la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, lakini na sisi pia tunapata nyongeza zaidi ya kuona kwamba haya tunayafanya tuzidi kuwa na shime katika jambo hili. Kwa hapa nasema kwamba hizi zote ni jitihada za Sheikh Abubakar, katuleta hapa. Hana uwezo, lakini akasema nakuombeni Waislamu wenzangu leo tukeshe katika uwanja huu. Muombeni dua kijana wetu inshallah. Kwa hali hiyo tunawaruhusu wageni wetu wapate kupumzika. Sisi tulibakia, vita vinaanza upya. Yaani sasa hivi ndio vita vinaanza upya. Maanake tuliweka majembe haya, sema wageni kwanza tunawakaribisha, tufanya mazingira yatakwendaje? Tumeyaona mazingira, mashehe, mazingira tumeyaona. Sasa tunaanza ukurasa mpya. Sasa tunawakaribisha hawa vijana wetu wa kasida hawa, wanashidi hawa, ili waweke mazingira sawa wa shahadatain, watuwekee mazingira. Sasa hivi wasema wakurungu wanataka kuingia hapa, wajiandae, vita vimeanza tena upya. Wageni wetu inshallah, karibuni sana, tunakupendeni sana. Siku nyingine muje tena inshallah. Hii jumuiya inaongozwa na mwenyekiti wetu huyo hapo Sheikh Said Suleiman. Tutampa nafasi na yeye ya kuzungumza na kuhamasisha jinsi ya jumuiya ya wasomaji wa Qur'ani.